Ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Bakers Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, karibu sana. Mimi naitwa Rajab Msami. Kwa siku za Jumanne kama ya leo, hakika ukiwa mbele ya runinga yako unaponiona, basi inatuthibitishia kwamba tunakaa tena ama tunakutana tena kwa ajili ya kuizungumza afya ya mwanadamu kwa ujumla wake, na ada yetu hii kwa kila Jumanne kuanzia 3 kamili za usiku kwa muda wa saa moja tunaizungumza afya ya mwanadamu kwa ujumla wake, na mara zote tumekuwa tukilifanya hili tukiwa na wataalamu wa afya. Halikadhalika leo itakuwa ni vivyo hivyo, lakini nikukumbushe tu kuwa unaweza kufuatilia matangazo haya mubashara kupitia katika ukurasa wetu wa Facebook ambao unakwenda kwa jina la Africa TV2. Unaweza kulike page hiyo na utakuwa ukipewa taarifa mbalimbali kuhusiana na yale yote ambayo yanapatikana katika kituo chako bora cha televisheni cha Africa TV2, ikiwemo kufuatilia mubashara mfululizo wa vipindi mbalimbali vinavyoruka hapa Africa TV kama hapa au kama ilivyo sasa hivi katika kipindi hiki cha Daktari Wako. Na utaratibu wetu ni ule ule, baadaye kidogo huwa tunajifunza, alafu baadaye tunapata fursa ya kuweza kushiriki kwa kuuliza zaidi kutokana na kile ambacho tunakuwa tumejifunza kuhusiana na afya ya mwanadamu kwa ujumla wake. Leo Jumanne ya tarehe 30 mwezi wa 3 tutakuwa tukizungumza kuhusiana na miongoni mwa magonjwa maarufu sana ambayo ni yenye kutamkwa sana katika vinywa vya wengi wetu, nao si ugonjwa mwingine bali ni degedege. Degedege ama kwa lugha ya kitaalamu wanaita seizure. Na tutakuwa tukilizungumza hili kwa kupewa elimu au kufafanuliwa zaidi na mtaalamu wa afya ndugu yetu Rashid Bilali, ambaye ndiye tutakuwa naye leo kuzungumza kuhusiana na swala zima la degedege. Nikusihi sana ili kufahamu kiundani kuhusiana na degedege, ambacho binafsi naamini ndio itakuwa kinga kubwa na ya kwanza kwako kuhusiana na tatizo hili la degedege. Basi unapaswa kufuatilia kwa makini sana kipindi hiki ili uweze kufahamu kiundani zaidi degedege ni nini, imekaje kaje, na kikubwa zaidi namna gani unaweza kuchukua tahadhari kuepukana wewe na yeyote unayemfahamu na tatizo hili ama ugonjwa huu wa degedege. Rashid Bilali, karibu sana kwa mara nyingine tena.
Naam, naam. Shukran.
Tunakutana katika kipindi hiki cha Daktari Wako kuzungumza afya ya mwanadamu kwa ujumla wake. Mara nyingi tumekuwa tukizungumza maradhi ama matatizo mbalimbali ya afya. Leo pia vivyo hivyo tunazungumza kuhusiana na degedege.
Ndio.
Siku zote ili tuweze kukizungumza kitu kwa raha na nafasi zaidi, tufahamu kwanza maana ya kitu chenyewe. Tunaposikia degedege, mtazamaji anatakiwa afahamu ni kitu gani degedege.
Aha, shukran ndugu yangu kwa wakati mwingine tena. Degedege, mtu akisikia degedege ni ishara ambayo inaonyesha mvurugano wa utendaji kazi wa seli za ubongo ambazo kitaalamu zinaitwa neuron, zinazofanya kazi katika mfumo wa mtiririko wa umeme. Mwili pia una mfumo wa mtiririko wa umeme ambao unaunganisha ubongo na sehemu zingine zote za mwili. Ili sehemu yote ya mwili iweze kufanya kazi, lazima ipate taarifa kutoka kwenye ubongo, na taarifa hiyo inasambaa kwa njia ya umeme. Sasa seli za ubongo hizi neuron zinazopata Mvurugano ambazo zinashindwa kufanya utendaji wake wa kawaida.
Ndio.
Zikishindwa kufanya utendaji wake wa kawaida, basi katika mvurugano huo unapelekea mabadiliko mbalimbali. Mabadiliko hayo yanaweza kawa ni ya kitabia, ya kimovement, mtu huenda akawa anatetemeka, mtu anaweza akawa amekakamaa au macho akawa yamegeuka, lakini pia inaweza ikapelekea kubadilika kwa ladha ya mdomo, mwili jinsi anavyo feel, nasema mood, na kuna vitu vingi ambavyo vinahusiana na hili tatizo.
Ndio.
Lakini tunaposikia degedege, nimeanza kwa kusema degedege ni ishara. Ina maana kama hii ni ishara, ina maana kuna vitu ambavyo vinapelekea. Kwa sababu kuna magonjwa huwa kuna ishara na kuna kitu chenyewe. Degedege inapokuwa ni mara mbili au zaidi ya mara mbili, inapokuwa inajirudia rudia, inapelekea ugonjwa unaitwa kifafa.
Ndio.
Kitaalamu unaita epilepsy.
Okay.
Ndio kifafa. Kwa hiyo degedege inapojirudia inapelekea kifafa. Kwa hiyo
Kwa degedege yenye kujirudia rudia ndio inapelekea kifafa. Yaani maana yake kwa lugha rahisi ambayo tunaweza kuliweka hili ni kwamba mtu mwenye kifafa maana yake ile ni degedege inayojirudia.
ndio. Ndio.
Kwa lugha nyepesi tunaweza tukaliweka hivyo kwamba mtu mwenye kifafa hiyo ni degedege inayojirudia.
Kwa lugha nyepesi, ndio, ndio.
Tukipata wasa inshallah tutazungumza vizuri zaidi kuhusiana na kifafa.
Ndio.
Leo tujikite zaidi katika hii ishara hii ambayo inapelekea kwenye tatizo hilo la kifafa.
Ndio.
Degedege ni tatizo limekaaje katika jamii zetu? Mathalan, mimi nakutolea mfano mdogo sana. Wakati linanijia wazo la kwamba tuzungumze kuhusiana na degedege ili watazamaji waweze kufaidika,
Ndio.
akili yangu ama uelewa wangu juu ya degedege ulikuwa uko very limited, yani ni uko katika eneo maalum ambapo nilikuwa nikifahamu zaidi kuwa ni tatizo ambalo linawakumba zaidi watoto, lakini kumbe ni kinyume chake.
Ndio.
Kwa utambulisho tu ambao umeweza kutoa, manake hata mtu ambaye ni mtu mzima, yani haijali rika, bila shaka inampata mtu wa umri wowote ule, si ndio?
Ndio. Ndio, ndio.
Ukubwa wa hili tatizo umekaaje katika jamii zetu Afrika, Afrika Mashariki na ulimwenguni kwa ujumla?
Aha. Ni kweli. Tatizo hili hapa ni kubwa kiukweli, na kama ulivyosema linakumba sana watoto. Kitakwimu tukisema kwa watoto, watoto wengi ambao wana umri mdogo, tukizungumzia watoto, yaani asilimia kubwa ya vifo vya watoto vinapelekewa pia na changamoto mojawapo ni hii degedege.
Degedege.
Moja katika vifo vya watoto vingi vinapelekewa na degedege. Ilionyeshwa, ilisemekana kuna research ambayo ilifanywa inasema kuna, yani ukichukua idadi ya vifo vyote vya watoto, basi idadi ya vifo vya watoto ambao wanakufa kutokana na degedege, yani mwisho wanaishia na degedege inakuwa ni vifo vyao, basi ni kubwa kulingana na population, matatizo mengine.
Matatizo mengi.
Inaonekana ni shida kubwa. Lakini kidunia ni watu karibia milioni 50 wanaishi na hili tatizo, wanaishi na hili tatizo, lakini kuna dawa watu wanatumia linaweza kuwa linatulia. Kwa hiyo kunakuwa hamna shida, japokuwa watu wanaishi nalo na linawasaidia. Ila hii ni changamoto kubwa kama unavyosema, kama ulivyowaambia watazamaji, ni sahihi upo kwamba ni tatizo ambalo ni kubwa sana hasa kwa nchi zetu za Afrika Mashariki na nchi zingine.
Okay.
Utofauti uko hivi: nchi ambazo ziko katika uchumi wa kati na uchumi wa chini, ambazo ndio nchi nyingi za Afrika, basi tatizo linachangia kwa kiasi kikubwa.
Ndio.
80% ya watu wote ambao wanaugua degedege duniani wanatoka kwenye nchi za wenye uchumi wa kati na uchumi wa chini.
Ndio. Na wa chini.
Nazo ni kutokana na nchi zetu, vitu vingi na sababu ambazo zinapelekea kupata hii shida, hii ishara ni nyingi.
Okay.
Basi ndio inakuwa hivyo.
Umezungumza hapo kuhusiana na degedege kwa watoto, lakini utambulisho wako juu ya degedege au ufafanuzi wako wa maana halisi ya degedege umetupa ishara au umetufahamisha mwanzo kabisa kuwa tatizo hili si kwa watoto tu, linakwenda kwa rika zote.
Ndio.
Hebu tufahamu aina za degedege.
Aha. Aina za degedege zipo aina tofauti tofauti. Naweza nikazigawanya kwenye magrupu ya aina mbili.
Ndio.
Nikianza na grupu la kwanza ni degedege ambayo inawakumba watu, lakini hasa ni watoto, lakini pia hii ni degedege yenye homa. Degedege ambayo ina homa, huu mgawanyiko wa kwanza, hii inawakumba hasa watoto. Na watoto ambao inawakumba ni watoto wenye rika kuanzia miezi 6 mpaka miaka 5. Miezi 6 mpaka miaka 5 ni aina ya degedege ya homa ambayo inawakumba sana watoto. Katika aina hii, watoto ambao wanaathirika sana katika kutoka miezi 6 mpaka miaka 5 ni Mtoto ni miezi 14 hadi miezi 18.
Ndio.
Kwa hiyo mzazi anaweza akaangalia vizuri kwenye hichi kipindi cha miezi 14 hadi miezi 18, akawa makini sana na dalili zake na vitu ambavyo vinapelekea kwa ajili ya kumkinga mwanaye. Katika hii aina ya homa na yenyewe homa imegawanyika katika namna mbili. Kuna homa ambayo inakuwa ni ya kawaida na kuna homa ambayo inakuwa ni kali. Katika homa ambayo inakuwa ni ya kawaida, hii inaweza ikamtokea mtoto ndani ya masaa 24, hii degedege inaweza ikamtokea mara moja. Na ikitokea huwa haizidi dakika 15, inakuwa chini ya dakika 15. Ina maana ile hali na zile dalili zitamsumbua, lakini itakuwa na dakika 15 kisha zinawezekano zikapotea.
Inapotea yenyewe bila matibabu.
Yaani hiyo dalili, yani degedege nakwambia hii ni ishara. Hii ni ishara, sio kwamba ile ishara ule mvurugano mtoto anakamaa au anatoa macho, inakuwa inamtokea, lakini hichi kitendo kinakuwa ni cha muda mfupi, kinaweza kutokea dakika 15, dakika 5, dakika 10. Lakini kisha kwa tatizo inabidi aende hospitali ili kizuiliwe kisitokee tena.
Okay.
Ndio.
Hapa ni
Sasa inaweza ikawa ni chini ya dakika 15, lakini kwa ndani ya masaa 24 inaweza ikatokea mara moja. Lakini kwa hii ambayo ni ya kawaida, joto hupanda sana, hufika hadi 39. Kwa mtoto mdogo na joto limepanda sana, lakini pia hii hali imemtokea, ni vyema akamwaisha kwenye kituo cha afya. Lakini ya pili ni complex, yenyewe huenda ikazidi dakika 15. Tunaigawanya kwa kuzidi kwa muda ambao mtoto anapata shida ile, mtoto anatemeka, mtoto anaweza akageuza macho au anaweza katika hali ambayo si ya kawaida, aidha kwenye mudi au anahisi kama vitu vinamtembea hivyo. Inaweza yenyewe huzidi dakika 15, lakini ndani ya masaa 24 inaweza ikatokea zaidi ya mara moja. Kwa hiyo mzazi akiona mtoto imemtokea hii hali mara ya kwanza, mara ya pili, asisubiri iendelee, inatakiwa awahi kituo cha afya, kwa sababu hii ni moja katika aina ya degedege ambayo hupelekea zaidi kifafa, kama nilivyotangulia kusema, ikijirudia, inajirudia rudia, ndio hupelekea zaidi kifafa.
Hii maanake inajirudia rudia. Okay.
Kwa hiyo akimwahi mwanae anakuwa amemsaidia kwa kiasi kikubwa sana, na kama nilivyotangulia kusema kwenye rika ni kuanzia miezi 6 mpaka miaka 5. Lakini dalili nyingine ni ambayo haina homa, yenyewe ni haina homa katika group la kwanza
Yaani aina nyingine. Kwa kuweka kumbukumbu sawa. Aina ya kwanza ndio.
yenye homa, lakini aina ya pili ambayo haina homa, yenyewe ambayo haina homa yenyewe inaweza ikamtokea, na ikimtokea mtoto ni ishara.
Ndio. Na hii zote naona mifano yako imejikita kwa watoto. Hizi zote za aina hizi ulizotaja mwanzo zinatokea kwa watoto au kwa watu wote?
Aha, hii inatokea, nimesema sasa kwa watoto.
Hizi yenye homa na isiyo na homa zote zinatokea haswa kwa watoto.
Zinatokea sasa kwa watoto.
Okay, sawa.
Hii hapa yenye ambayo haina homa yenyewe pia ikitokea huwa ni ishara.
Ndio.
Ni ishara ya kwanza na ya pili, lakini ya pili kwamba ni ishara ya kuonesha kuna infection au kuna tatizo kwenye utendaji kazi wa seli za ubongo.
Za ubongo.
Lakini pia hata kwenye mwili, kwa sababu watoto wadogo inapotokea hata kwenye mwili mtoto anapata joto linapanda sana. Sasa kuna aina ya kwanza kama nilivyotangulia kusema kwamba inaweza katokea mtoto na malaria, mtoto amepata infection na mfumo wa hewa, mfumo wa chakula au mfumo wa haja ndogo. Inapotokea hii joto hupanda sana, basi kwenye aina ile, kwenye hiyo aina ya kwanza ambayo nimekwambia yenye homa hii inaweza ikampelekea degedege.
Ndio. Yenye homa.
Kwa mama anatakiwa awe makini sana na haya magonjwa malaria na magonjwa ni mfumo wa hewa, magonjwa ya mfumo wa chakula na mfumo wa haja ndogo.
Ndio.
Kwa hiyo joto ile homa kali inapelekea sasa degedege, na wengi huondoka kwa maradhi hayo.
Okay.
Lakini ambayo haina homa ni ishara pia, inaonyesha kwamba kwenye mwili kuna shida. Lakini mtu anapotokea ishara hii, hizi dalili mtu anazozipata, anaweza kuona mtoto wake hana joto, hana homa, lakini ana hizo dalili. Mtoto anatetemeka, mtoto anaweza kang'ata akatokea anabana meno, anageuza macho. Mtu anapoziona hizi dalili, japokuwa haoni homa, anatakiwa amwaishe mtoto hospitali. Na wanatakiwa kwa kwanza hospitali waangalie kiwango cha sodium ambacho kipo kwenye damu, kiwango cha sukari, lakini pia na kemikali zingine kama sumu au ndio pia wanaangalia kwenye vipimo vya haja ndogo ambayo anaitoa, kwa sababu inaweza ikawa kuna tatizo tayari limeshaingia kwenye mwili.
Okay.
Hili ni group la kwanza. Group la pili tunaligawanya kwa kuangalia eneo. Inaweza ikawa ni eneo la mwili au inaweza ikawa ni mwili mzima, kama ambavyo kwenye jamii watu walivyozoea. Hili ni group la pili. Ndio. Hili group la pili inaweza ikawa ni eneo fulani la mwili. Hili eneo fulani la mwili inatokana na sehemu Ubongo iliyoathirika.
Ndio.
Ndio iko hivi, ubongo unauendesha mwili wote, yaani kuanzia juu mpaka chini inaendeshwa na ubongo. Kwa hiyo inapotokea mtu amepata infection kali ya kwenye mwili au mtu alipata magonjwa kama vile kuparalyze, stroke, ikapelekea kiwango ambacho kinatakiwa kusupply cha oxygen kwenye sehemu fulani ya ubongo kikawa sio kiwango ambacho kinahitajika, inaweza ikapelekea shida ya mahali fulani, kwamba mtu anaweza akapata sehemu fulani tu.
Mm. Mm.
Angalizo, hii pia inatokea kwa watoto. Kwa watoto, njia nzuri ambayo mzazi anaweza kumgundua mwanaye, hii hapa huwa inaathiri sana maeneo ya uso, maeneo ya shingo na baadhi ya sehemu za mikono.
Okay.
Katika aina hii pia mtoto ikimtokea hii hapa hawezi kujicontrol wala hawezi kujizuia. Kwa hiyo mzazi anatakiwa, anaweza kaona ni michezo ya kawaida, mtoto anaweza akatetemeka au akawa hayuko sawa.
Mm.
Basi mzazi anashauriwa, hasa kama mama anakaa sana na mtoto, kumshtua mtoto au kumsemeza. Hii inaweza ikatokea kwa dakika sekunde 20 hadi sekunde 10 hadi 20.
Mm.
Mtoto yupo katika ile hali, na unaweza ukamsemeza au ukamwambia kitu ashindwe kukujibu au kufanya chochote ambacho umemwambia, kwa sababu yupo katika ile hali ambayo inatokea.
Mm.
Anaweza kushangaa mdomo unageuka au anatetemeka kichwa kutokana na shingo, lakini pia ni eneo fulani.
Yaani hiyo ni eneo fulani tu la mwili. Mm.
Lakini maeneo ambayo yanaathirika sana hutokea sana ni eneo la uso, misuli ya kwenye uso.
Mm. Mm.
Unaweza ukashangaa tu mtu mdomo unapinda, afu kisha baadaye unarudi hivyo, misuli ya baadhi ya sehemu za uso.
Mm. Ndio, ndio.
Lakini pia shingoni unaweza ukashangaa mtu ananani, lakini pia hata kwenye mikono unaweza ukashangaa mtu kama vile anatetemeka hivi.
Mm.
Kwa hiyo mzazi anashauriwa kuwa makini sana na mwanaye, huenda akiwa katika hii hali akamsemeza au kujua ni shida nini ili aweze kugundua kwa haraka. Ndivyo hii. Lakini aina ya pili inaweza ikatokea mwili mzima. Katika aina hii na yenyewe imegawanyika. Hii hapa kuna aina ambayo inaitwa absence, yenyewe absence seizure. Yenyewe huwatokea watoto zaidi ya miaka 5. Yaani mtoto ambaye umri zaidi ya miaka 5.
Wenye umri zaidi ya miaka 5.
Ina maana hutokea sana, yani mara chache sana kumkuta mtoto chini ya miaka 5 imewakuta, lakini hasa hasa huwatokea watoto wa kike.
Mm. Okay.
Katika watoto ambao wamezidi miaka 5, hasa hasa watoto wa kike. Katika watoto wa kike pia aina yake ina tofauti kidogo. Yenyewe inaweza ikamfanya akapoteza fahamu. Hii hapa.
Hiyo ya mwili mzima sasa.
Hasa hasa katika dalili zake kubwa inaweza ikamfanya mtu akapoteza fahamu, lakini inamfanya anazubaa. Yaani anaweza akapoteza fahamu, anazubaa. Pia haipotezi nguvu ya misuli ya mwili. Yaani anaweza kama amekaa kwenye kiti, lakini ndani ya muda huo ambao imemtokea akazubaa, hawezi kujibu, hawezi, yani hawezi, hafanyi chochote, hawezi kuanguka, lakini akawa amezubaa ndani ya muda mfupi.
Mm.
Hii hutokea dakika moja, ndani ya dakika moja kwa sasa. Inaweza ikamtokea akazubaa tu hivi, kisha akarejea katika hali yake ya kawaida.
Mm.
Ni aina tofauti sana. Kuna tukio lilishai kutokea, ikafuatilia ikaonekana ni mtoto wa kike alikuwa ana hii hapa.
Mm.
Alikuwa amesimama anataka kuvuka barabara, lakini ghafla akasimama akastaki.
Aka stuck katikati ya barabara au okay.
Hakuwa ameshaondoka, lakini unamsubiri mtu afanye kama ndio dereva, unamsubiri apite, lakini ikamtokea.
Apite kwa amesimama.
Uzuri kulikuwa kuna usimamizi na ikaenda ilielezewa, basi dokta akasema hii ni aina fulani ya degedege ambayo imemkuta. Kwa hiyo hiyo ni aina, lakini inaweza ikazubaa.
Kundi la pili, ile aina ya pili.
Kundi la pili, hata kama amekaa kwenye kiti anaweza asianguke.
Mm. Yaani hiyo nguvu ya misuli yake haipotei, anabaki pepa.
Inakuwa haipotei, lakini anapoteza fahamu na hawezi kufanya kitu ambacho kinaendelea. Kama mfano mtu alikuwa anafanya kitu basi atatulia.
Mm. Inakuwa ni kule kuzubaa kule kama anaganda fulani hivi.
Ehe, kama anaganda fulani, ndio.
Okay.
Hii ni aina tofauti kidogo, lakini katika aina hizi za mwili mzima pia kuna aina ambayo ndio maarufu sana, watu wengi wanaijua.
Mm.
Yenyewe wanaita ni tonic clonic seizure.
Mm.
Hii yenyewe inatokea general body. Katika aina hii huwatokea watu hasa hasa huwatokea watu ambao wanapata hichi kifafa cha kurithi.
Mm.
Unakuta mtu kifafa chake alikuwa amerithi, aidha ni imtokea kwa wazazi wake alikuwa nacho, maana pia kuna uhusiano wa kijenetiki kuweza kufikia kwa watoto.
Mm.
Lakini katika aina hii wenyewe ambayo inawakuta vijana ambao tayari mtu amekuwa nayo anayo, huwa ina ishara kabla haijatokea, ina ishara.
Mm.
Ishara hizo inaweza ikawa ni tumbo kuuma, kichwa kuuma, lakini uoga. Yani mtu alikuwa amekaa kawaida anafanya mambo yake, lakini anaingiwa na uoga, yani anaingiwa na hamaki ya haraka.
Ambazo mwenyewe ambaye ikimtokea, ambayo ishaanza kumtokea, huwa anashtuka, yaani anajua sasa hivi nini kinaenda kutokea.
Mm.
Kuna tumbo, kuna kichwa kuuma, lakini pia kuna hiyo uoga wa haraka na kupata hamaki na dalili mbalimbali. Si lazima zitokee zote. Kila mmoja anaweza kawa na dalili yake. Mwingine anaweza kawa tu akishapata uoga anaona tayari inaweza ikatokea.
Mm.
Lakini kwa ambaye huwa mara nyingi inatokea mara kwa mara, inaweza ikamsaidia yeye kuepuka eneo. Huenda ni mtu ambaye yupo jikoni, ni mama mwenye mtoto au na vitu vingine, au anafanya shughuli nyingine. Kwa hiyo anapoona dalili fulani zimeanza, anaweza akaepuka, akaondoka, akakaa sehemu ambayo ina usalama kidogo. Kwa hiyo wenyewe huwa wanajijua. Na inapomtokea anakakamaa sana mwili, anakakamaa sana mwili, lakini pia huwa anaweza kang'ata meno yakagusana, meno yakagusana kwa nguvu sana. Kwa hiyo inaweza kapelekea kung'ata ulimi. Ndio maana watu kama hawa wanashauriwa wawe na uangalizi. Na hata kwenye nchi ambazo zimeendelea, mtu mwenye matatizo kama haya anapokuwa amefunga ndoa au yupo katika anaingia kwenye mahusiano ya ndoa, au ndoa, huwa wanaomba aje na mwenza wake kwa ajili ya ushauri, ili mwenzake apate maarifa zaidi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mtu anakuwa anatetemeka, anaweza kang'ata ulimi na anaweza akapata shida nyingi hata kutokwa na haja kutokana na shida ambayo imemtokea.
Hayo
Lakini katika aina ya mwili mzima pia ya tatu, hii ni muhimu sana watu kuifahamu. Hii ni neonata, hutokea hasa kwa watoto wenye umri chini ya miezi ya siku 28.
Mm.
Umri chini siku ya 28 watokea hasa watoto.
Hii katika mwili mzima sasa, si ndio eh?
Katika mwili mzima pia, toka mwili mzima.
Okay.
Hii ambayo inatokea watoto, sababu zake inaweza ikamtokea mtoto ambaye aidha alilisi hii tatizo, lakini pia uangalizi au injury ambayo amepata mtoto kipindi anazaliwa.
Mm.
Kipindi mtoto anazaliwa, watu wanashauri au vituo vingi vya afya, madaktari na watu wengi wa afya tunashauri mama mjamzito ajitahidi kuhudhuria kliniki, na anapohisi dalili amefika katika dalili za mwisho za kutaka kujifungua, awe karibu na hospitali, aidha kihuduma, kiusafiri na watu wa karibu, kwa sababu kuna changamoto nyingi ambazo anaweza kuzipata endapo atakuwa amechelewa, ikiwemo hili la degedege. Mtoto anaweza akawa amezaliwa, katika kutoka akawa kichwa kimegusa sehemu ikaleta injury au shida kwenye brain, inaweza ikampelekea degedege.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa maana hiyo katika upande wa hii ya neonato na yenyewe hali yake inakuwaje?
Hali yake yenyewe ndio mtoto inaweza ikamtokea.
Inakuwa vile vile kama mwili mzima au
Kwa mtoto kidogo inakuwa na dalili tofauti tofauti. Kwa mtoto inaweza ikatokea mtoto mdogo akawa, watoto wadogo tunafahamu huwa wanakunja miguu wakiwa wamelala. Anaweza akawa anaipiga miguu kama anaendesha baiskeli, lakini katika hali hiyo anapumua kwa shida. Hiyo ni dalili mzazi anatakiwa nayo makini.
Okay.
Pia mtoto kuna nili kutulia, yani kuelekeza, anaweza kama afa akaelekeza macho sehemu moja. Anatakiwa macho yake anaangalia hivi anacheza, lakini unaweza ukashangaa mtoto kaangalia kikombe tu hivi, kitu kimoja tu ametulia, macho hayachezi.
Awe anazungusha zungusha.
Basi mzazi anatakiwa awe naye makini sana, aidha kutoka na povu, lakini pia huwa hata haja mtoto inaweza ikamtoka katika hali hiyo.
Sawa sawa. Kwa upande wa aina tumezimaliza au zipo aina nyingine?
Ndio, ndio.
Tumemaliza.
Ndio, ndio. Kuna aina moja yenyewe haitokei sana, ni nadra sana kutokea.
Mm.
Lakini katika aina hii huwa yenyewe wanaita nanili, yani ni ya mpito, yani inaweza ikatokea ikamtokea mtu hata nusu saa nzima anahangaika na ile hali, anahangaika, anajipiga na galagala, anahangaika hata nusu saa, lakini ikipita basi akipata matibabu na uangalizi mzuri inapita.
Mm. Mm. Lakini ndio iko very rare na watu wanaoipata hiyo pia ni wachache sana.
Chache sana.
Sawa sawa, shukran sana kwa kutueleza hizi aina kwanza, na imekuwa vizuri tumeweza kuzifahamu zote kwa mpangilio. Ulieleza kimakundi kwa makundi mawili, kundi la kwanza yenye homa na isiyo na homa, lakini pia kundi la pili la eneo katika mwili na la mwili mzima, na katika mwili mzima ukatuelezea hizo aina tatu.
Ndio. Ndio.
Shukrani za dhati kwanza kwa kutuelezea aina hizi. Na mtazamaji wa Africa TV, bila shaka ulikuwa sambamba kabisa na mtaalamu wa afya Rashid Bilali wakati anatuelezea aina hizi za degedege. Bila shaka utakuwa umezielewa kwa makini, lakini kama hujazielewa ama una swali lolote, basi baadaye kidogo utapata fursa ya kuweza kuuliza pale ambapo unaona haujaelewa. Kwa sasa twende mapumziko, alafu tukirejea tutaweza kwenda sasa kufahamu kwa ujumla ni visababishi gani vinaweza kupelekea tatizo hili, kuachana na vile vichache sana ambavyo ametueleza wakati anatuelezea aina. Hii ni Daktari Wako ya Africa TV. Mimi naitwa Rajab Msami, niko na mtaalamu wa afya Rashid Bilali. Leo tunazungumza kuhusiana na degedege. Usitoke mbele ya runinga yako, tupate mapumziko alafu tutarejea
Leo hii tupo katika kipindi chetu hichi ambavyo ni vipindi vinavyoendelea kuhusiana na kuvizungumzia vitabu maarufu katika ulimwengu wa Kiislamu.
Kitabi,
Kitabu changu.
kitabu changu.
Kitabu changu ni kipindi murua ambacho kina madhumuni makubwa kwako.
Tukiingia katika kitabu changu hichi, yale alitumia uslubi gani, njia gani ambayo aliweza kutumia kuweza kupita mpaka kuandaa kitabu kama hichi?
Mimi mwenyewe nimewahi kusikia bali kusoma hata baadhi ya makala za watu wanaodogesha baadhi ya vitabu vya wema waliotangulia.
Huyo Jofi ni alikuwa yeye ni mtawala katika maeneo haya, mtawala wa ukhalifa wa Kiislamu katika maeneo hayo ya Bukhara.
Na wale siwezi kusema kwamba kuna mwanachuoni ambaye itakuwa amebobea kwenye fani ya tafsiri alafu ukakuta kwamba.
Lengo kuu la kipindi hichi ni kumwezesha mtazamaji wetu anayefuatilia vipindi vyetu vya namna hii kuweza kujua vitabu mbalimbali katika ulimwengu wa Kiislamu na kuwajua waandishi wa vitabu hivyo na mchango wao mkubwa katika maendeleo ya Uislamu na Waislamu.
tena, mtazamaji wa Africa TV, na tumerejea baada ya mapumziko hayo. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni Daktari Wako, kipindi ambacho kinakujia kila siku za Jumanne kuanzia 3 kamili za usiku, saa moja la kujadili kuhusiana na afya ya mwanadamu kwa ujumla wake. Na leo tunaitumia saa hiyo kujadili kuhusiana na tatizo la degedege, miongoni mwa matatizo maarufu sana, na tumeweza kuzifahamu aina za degedege ambazo ametueleza ndugu yetu mtaalamu wa afya Bilali Rashid. Na sasa tumerejea tena, kinachofuata baada ya kuzifahamu aina za degedege, Rashid, ni kuombe sasa uweze kutufahamisha kuhusiana na vitu ambavyo kwa ujumla wake, kwa aina zote hizi ambazo umetueleza, vinaweza kusababisha mtu kupata matatizo haya.
Naam. Yeah.
Visababishi vya shida hii ya degedege ni nini? Inasababishwa na nini degedege?
Visababishi viko vya aina tofauti tofauti, nitavieleza vyote.
Ndio. Ndio.
Kwanza, degedege inaweza ikawa ya kurithi. Mtu anaweza akawa ana kifafa cha kurithi ambacho kinampelekea anaipata hii degedege, kama tulivyoeleza awali. Inaweza mtu akarithi kwa wazazi wake, lakini pia katika maisha yake ikawa ikimtokea, akawa ni tayari alisharithi kutoka kwa wazazi wake.
Okay. Kwa wazazi wake.
Lakini aina ya pili ya degedege inaweza ikapatikana kwa injury, ajali. Mtu kapata ajali. Kuna watu tunawafahamu wengi walikuwa ni wazima tangu wamezaliwa, lakini walipata ajali ambazo zilihusisha vichwa vyao. Ajali iliathiri sehemu ya ubongo, ikapelekea utendaji kazi wa seli za ubongo ukawa si wa kawaida.
Ndio.
Kutokea mvurugano kwenye seli za utendaji kazi wa ubongo, huu mvurugano ukapelekea usambazaji wa ule umeme ukawa ni tatizo. Basi hii ni aina ambayo inapelekea sana watu kupata degedege, hasa kwenye nchi zetu ambazo zina uchumi wa kati na uchumi wa chini. Hii ni sababu kubwa ambayo inapelekea wengi wetu tunapata degedege.
Okay.
Sababu nyingine inayopelekea degedege ni infection, ni maambukizi makali yanayotokea kwenye ubongo. Kuna magonjwa mbalimbali ambayo yanapelekea infection kwenye ubongo kama vile meningitis, encephalitis na mengineyo. Yapo, yani magonjwa yakitokea kapeleka infection ubongo, basi mtu Utendaji kazi wa seli za ubongo zinakuwa hazipo katika mtiririko unaohitajika, basi inaweza ikapelekea pia degedege.
Okay.
Ndio, japokuwa asilimia 50 inahusishwa na magonjwa baadhi na dalili zingine, lakini asilimia 50 mpaka leo haijajulikana ni nini. Uchunguzi unaendelea wa hii shida ya degedege.
Okay.
Lakini pia matumizi ya pombe kali na cocaine. Hii ni sababu pia mojawapo ambayo inapelekea tunapata degedege, kwa sababu ile inaenda kuathiri ubongo, hasa ubongo wa mbele. Kama unavyoona, unavyofahamu, watu watumiaji wao huwa wanapotumia hutokwa na nani nafahamu, lakini pia wanapoendelea basi huathiri ubongo, inafika hatua inakuwa ni tatizo kwa watumiaji wa muda mrefu sana.
Mm.
Hii tatizo mwisho wa siku huwa wanalipata, na jamii inafahamu. Kwa wale ambao wanatumia hasa kokeni na madawa ya kulevya, jamii inafahamu kuna wengine imefikia hatua ukiwaona tu tayari wanakuwa hawapo katika hali ya kawaida, ni aina degedege wanakuwa wameshaipata. Sababu nyingine ambayo inapelekea degedege ni uwepo wa kemikali nyingi kwenye mfumo wa damu kama vile sodium.
Mm.
Inapokuwa nyingi kwenye damu inaweza ikapelekea watu wakapata degedege, au sumu ambayo ndio maana mtu anapokuwa
Ambazo labda kwa faida tu ya mtazamaji, kemikali kama sodium kuwepo kwake kwa wingi katika damu na kwenye kunaweza kusababishwa na nini?
kwenye kunaweza kusababishwa na kuna baadhi ya sumu ambazo zinakuwa zinawekewa hii sodium, au inaweza ikapatikana kwenye matumizi ya baadhi ya kemikali tuseme viwandani hivyo.
Mm.
Kwa mtu anapotokea amepata, maana kitu ambacho hakihitajiki mwilini ni sumu na kina uhusiano wa hii sodium ambayo ni nyingi, basi inaweza kapelekea mtu kupata degedege.
Okay. Mtu akupata degedege. Okay.
Lakini pia kupoteza kemikali baadhi za mwili kama amino acid ambayo ni mtu Mwenyezi Mungu amejalia katika mfumo wetu wa utoaji taka wa mwili katika njia ya haja ndogo kuna kitu kinaitwa glomeruli, ni chujio ambalo linachuja kipi kiingie, kipi kibaki.
Mm. Mm. Mm.
Kile kinachochujwa kitoke na kipi ambacho kinakuwa kinachaguliwa kirudi, kuna ambacho kinacho kiende tunakitoa kama haja ndogo. Sasa hii hapa chujio linapotokea shida linapitisha kemikali amino acid kwa wingi, basi mtu mwisho wa siku hupata degedege. Pia hiyo ni miongoni mwa sababu ambazo zinampelekea mtu kupata degedege.
Degedege. Nataka nikurudishe nyuma kidogo, najua muda wetu sio rafiki.
Ndio. Ndio.
Ulikuwa ukigusia gusia tu dalili hizi, lakini kwa kuzigusagusa kulingana na makundi ya wakati tunazungumza kuhusiana na makundi ya aina.
Ehe. Ndio.
Labda sasa nikupe muda kama dakika 2 hivi uweze kuzitaja kwa pamoja, yani kwa mtiririko bila kujali aina gani ya degedege, ili angalau pengine iweze kuwa faida kwa mtazamaji pia, alafu tutaweza kutoa mlango wa ruhusa wa kupokea simu kwa watazamaji wetu kusikiliza kama kuna maswali yoyote, tuweze kufahamu dalili kwa ujumla wake tu bila kujali kundi gani la degedege.
Aha. Labda aha, dalili ya kwanza ni ile kukakamaa kwa misuli. Mtu anakakamaa mpaka anang'ata meno, inaweza kapelekea mpaka mtu akang'ata ulimi katika dalili.
Ndio. Mm.
Dalili nyingine kubwa ni kupoteza fahamu.
Okay.
Mtu anaweza akapata mshtuko akapoteza fahamu kisha arudi katika hali yake. Hiyo ni dalili mojawapo kubwa. Lakini kuzubaa bila sababu za, yani bila kuwa na sababu ambayo inapelekea hiyo.
Hii inakuwa kwa muda gani hii swala la kuzubaa bila?
Hii ni dakika moja nzima.
Okay.
Mara nyingi inatokea kwa dakika moja nzima.
Mm. Na inathibitika kwamba hata ukimsemesha mtu anashindwa kujibu, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akamwona mtu kazubaa tu ana mawazo yake.
Basi mtu na inathibitika kwa sababu mtu anashindwa kufanya hivyo vitu na kupoteza fahamu.
Mm. Okay. Okay.
Ina maana inakuwa inaambatana.
Sawa sawa.
Hiyo ni dalili mojawapo kubwa. Dalili nyingine ni kupoteza kwa nguvu ya misuli. Mtu anaweza kukaa akashangaa ameanguka, amepoteza nguvu ya misuli. Lakini pia hiyo macho kugeuka ni katika dalili mojawapo kubwa.
Naona umetaja dalili nyingi kwa watoto.
Kwa watoto ni hiyo macho kugeuka, lakini pia homa kali.
Mm. Mm.
Mtu akiona homa kali sana achukue tahadhari sana, kwa sababu inaelekea mwisho wake inakuwa ni huko.
Mm. Kwa sababu inaelekea huko, mwisho wake inakuwa ni degedege.
Lakini pia kukakamaa, mtoto mdogo tunafahamu huwa haja humtoka akiwa hapo hapo, lakini unashangaa amekakamaa, limemtoka povu kisha haja imemtoka, basi hizo ni dalili mojawapo za degedege.
Mm. Mm. Za degedege.
Pia hata mtu amekaa mate yanamtoka kama mapovu, basi mtoto ukiona hali kama hiyo ni vizuri akaenda kituo cha afya akaweza kupata mwongozo wa matibabu juu ya hilo.
Mm.
Lakini zingine ni hizo ndogo ndogo kama nilizoeleza, mtu tumbo kumuuma, kichwa kumuuma, ni dalili ambazo mtu anaweza akawa nazo, ni ndogo ndogo kama tumbo kumuuma, kichwa kumuuma.
Sawa sawa. Zile za neonato.
Kuhisi za neonata, hiyo niliyokuambia macho, mtoto anaweza kaa angalia sehemu, macho yametulia.
Mm. Sababu nimejaribu kuziuliza hizi zaidi uzitilie msisitizo kwa sababu ulisema kwa umri wao mara nyingi ni chini ya siku 28.
Chini Siku 28 wenyewe hutuliza macho sehemu moja, hafanyi chochote, kupumua kwa shida, nakosa kupata pumzi, kupumua kwa shida.
Ndio.
Lakini pia akiwa anapumua wanahangaika, nimekwambia miguu yao kama vile anaendesha baisikeli, anapumua kwa shida huku anahangaika.
Ndio.
Hizi ni katika dalili ambazo hutokea sana watoto wadogo.
Ambao ni chini ya siku 28.
Lakini pia dalili nyingine, kuhisi mtu anahisi kama vile anatembelewa na kitu. Inatokezea mtu anahisi kama vile anatembelewa na kitu, amekaa lakini kama vile kuna kitu kinamtembelea.
Mtu anapangusa kwa. Okay.
Hii kwenye ngozi, kwenye macho, mtu anaweza kaa amekaa anahisi kama vile, yaani kama vile mwanga unafahamu ile hali umeme umewaka na kuzimika. Mtu anaona kabisa hivi umeme hujakatika, lakini kama vile anahisi kama vile umeme umekatika na kuzimika, kama vile ile giza limeondoka limerudi.
Anahisi hiyo.
Hiyo ni hali mtu akiona ni katika dalili anatakiwa achukue tahadhari. Lakini mwisho ni midomo kuwa michungu. Mtu hana sababu, ni dalili ya mojawapo, mtu akiziona basi aanze kuangalia.
Kuhisi ladha ya uchungu mdomoni.
Yaani mtu kama unavyoona dalili ni dalili ambayo inatokana na magonjwa mengi ikiwemo hii ishara.
Ndio.
Basi mdomo unakuwa mchungu tu bila sababu, mdomo unakuwa mchungu, haisi ladha. Basi mtu akiona hizi zikiambatana zingine vizuri, akaenda kwa wataalamu wa afya akapata mwongozo uliokuwa mzuri zaidi.
Sawa sawa. Shukran sana Rashid Bilali kwa ufafanuzi huo. Mtazamaji wa Africa TV, sasa hivi ni wasaa wa wewe ambaye ulikuwa kufuatilia toka tumeanza kwa pamoja kusikiliza ama kujifunza kuhusiana na tatizo hili la degedege. Kama kuna chochote ambacho unaona haukukipata vizuri au hukuelewa, lakini pia au uelewa uliopata umepelekea kujiuliza swali jingine ambalo unahisi mtaalamu wa afya hapa hajalizungumza wala kuligusia, basi wasaa ndio huu, kwa kutumia nambari za simu ambazo zinaonekana katika runinga yako hapo. Karibu sana uweze kushiriki nasi kwa kupiga simu na utapata fursa ya kuuliza swali, nasi tutaliwasilisha kwa mtaalamu wa afya hapa, alafu utasikia majibu ya kile utakachokiuliza. Kwa hiyo kama litakuwa ni swali, lakini pia kama utahitajia ushauri, utaweza kupatiwa ushauri na mtaalamu wa afya hapa, ndugu yetu Rashid Bilali. Nikukumbushe tu unayo fursa pia ya kuweza kuuliza swali kupitia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Kote huko tunapatikana kama Africa TV2. Karibu sana uweze kuuliza lolote ambalo unahitaji kufahamu kuhusiana na degedege. Rashid, wakati nasubiri simu kutoka kwa watazamaji wetu, labda nikuulize swali.
Naam.
Ukitoa kundi la watoto, ni kundi gani zaidi ambalo linaathirika pia na tatizo la degedege, linaathirika kwa ukubwa, ukitoa kundi la watoto?
Aha. Kuna yapo matatizo ambayo huenda huwa yanapelekea wanapata degedege wa mama wajawazito. Wamama wajawazito pia kuna kitu wanapata inaitwa eclampsia ambayo inatokana na pre-eclampsia. Maarufu inafahamika kama kifafa cha mimba.
Okay.
Ehe. Hili ni kundi pia wanaathirika na hii hali. Ndio maana inatokana na shida mbalimbali za kiafya kama vile kupoteza kemikali nyingi za nanili kama amino acid, yani protini nyingi kupotea, matatizo pia ya kisukari au matatizo ya figo na ini ya muda mrefu pia inaweza ikawa ni shida. Kwa hiyo hii ni shida ambayo inawakuta sana mama wajawazito, na inapotokea basi watu wa karibu yake huwa wanatakiwa wapewe elimu juu ya hili kwa ajili ya tahadhari, ili isije ikampelekea akampoteza pia kiumbe aliye tumboni.
Sawa, tutake radhi, tunaye mtazamaji tayari kwenye laini ya simu. Mtazamaji, salamu alaikum.
Naam,
Assalamu alaikum.
habari za huko?
Salama salama, naomba upunguze sauti ya runinga yako ili tuweze kusikilizana.
Alaikum salam. Hii namba nimechukua kwenye TV hapa.
Ndiyo penyewe hapa, punguza sauti ya runinga ili tuweze kusikilizana basi.
Asante sana.
Haya, kama umepunguza sauti ya runinga basi karibu sana na kusikiliza. Tunaongea na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Nashukuru kwa kusikiliza hiki kipindi tena, nashukuru sana tena sana kwa kunifahamisha.
Ndio. Do.
Mi naongea na John kutoka Dodoma.
Kaka, naomba kidogo upunguze sauti ya runinga yako, vinginevyo hatuwezi kuelewana. Nasikia bado sauti inajirudia, ikimaanisha kuwa bado hujapunguza sauti ya runinga yako.
Hapo nimepunguza kabisa.
Haya, jina nani, unapiga simu kutoka wapi bwana?
Naongea na John kutoka Dodoma, wilaya ya Mpwapwa.
John kutoka Mpwapwa, Dodoma, Tanzania. Karibu sana, nasikiza swali lako.
Asante sana bwana, nashukuru kwa kipindi hiki, kimenipa ufumbuzi mkubwa sana
Ndio.
katika magonjwa yaliyotajwa na huyu daktari. Nashukuru katika gonjwa moja la kukakamaa mtoto mojawapo, hili gonjwa limenitesa sana, nimehangaika sana madaktari Mpwapwa, mpaka sasa mtoto bado kakakamaa. Tupo pamoja?
Nakusikia vizuri sana.
Tupo pamoja?
Nakusikia vizuri sana.
Lakini huyu mtoto baada ya kuzaliwa alikuwa na ugonjwa wa kukakamaa na kulia sana na kifua kumbana sana, peleka kwenye mazahanati wakadai kwamba huu ugonjwa ulikuwa wa limonia. Bado tunahangaika mpaka sasa, na huyu mtoto mpaka sasa hivi anahangaika na hili tatizo. Tena kikubwa zaidi kinachosumbua sana huyu mtoto, shingo ishalegea, haina kazi kabisa mpaka sasa ninavyoongea, miguu mikono imekakamaa vile vile.
Kwa hiyo maana yake
Lakini sasa kwa ufumbuzi, nitaka nipate picha angalau kidogo kwa huyu daktari. Hili tatizo nifanyeje liliishe? Mbona kwenye madaktari nishahangaika sana mpaka sasa ninavyoongea, ipo Dar es Salaam, mimi niko Mpwapwa, anahudhuria hilo hilo tatizo.
John,
Naam,
kwa ulivyotuelezea maana yake kwa tatizo la mtoto wako, maana yake amekakamaa muda wote, sivyo?
ndio
Haya bana, nimesikia vizuri swali lako. Kwa hiyo endelea kufuatilia kipindi, utamsikia hapa mtaalamu wa afya akikupa ufafanuzi wa hicho ambacho umekiuliza. Sawa bwana John, eh?
simu inakatakata kidogo.
Nasema endelea kufuatilia kipindi, utaweza kupata majibu ya ulichokiuliza.
Asante sana.
Haya, shukran sana bwana John. Na mtazamaji wetu huyo kutoka Mpwapwa, Dodoma, Tanzania, John. Kwa hiyo na wewe pia bado unayo fursa ya kuweza kushiriki nasi. Una swali lolote kuhusiana na swala zima la degedege au kile chochote ambacho umekisikia wakati ndugu yetu Rashid Bilali akitoa ufafanuzi kuhusiana na degedege na unaona hakijakaa sawa au unahitaji kufahamu zaidi, basi wasaa ndio huu. Karibu sana uweze kushiriki nasi, uulize swali ama ukihitajia ushauri, basi vyote hivyo utaweza kupatiwa hapa kulingana na kile ambacho utakuwa unakihitaji. Tumesikia swali hilo la mtazamaji wetu kutoka Mpwapwa John, lakini tuendelee kupokea maswali ya watazamaji wengine, na wakati tunasubiri simu hizo, basi twende tukafahamu jambo jingine.
Ndio.
Ulisema 50%.
50% ya watu wote duniani, watu milioni 50. Kuna watu milioni 50 wote duniani wanaathirika na tatizo la epilepsy ambayo ni kifafa ambayo inapelekea degedege, lakini 50% ni dalili ambazo hazijulikani, yaani ni visababishi ambavyo havijulikani vinavyopelekea degedege, ila 50% nyingine ndio inapatanishwa na magonjwa, matumizi ya dawa.
Ndio. Ndio. Na magonjwa mengine. Hapo ndio nilipokuwa napataka. Hii 50% inaambatanishwa na magonjwa, lakini gonjwa kubwa ambalo tumelitaja hapa ni kifafa. Yapi magonjwa mengine mengine ambayo yanaingia katika hii 50%? Yaani ukitoa kifafa, ni magonjwa yapi mengine ambayo degedege yanapelekea? Yaani degedege yenye kujirudia inapeleka kifafa, si ndio?
Ndio.
Na umesema 50% ndio kifafa na magonjwa mengine, matumizi sijui ya nini.
Yaani hivi 50% ndio hichi kifafa ambacho shida yake inawezekana ni ugonjwa.
Ndio. Kidogo tunaye mtazamaji mwingine kwenye line ya simu. Mtazamaji, salamu alaikum. Oh, naona amepotea huyo kwenye line ya simu.
Yaani 50% kifafa, yaani hichi kifafa ambayo ni epilepsy, 50% ndio visababishi vyake.
Ndio.
Kuna ajali, matumizi ya madawa, kuna magonjwa maambukizi ya makali ya kwenye brain, lakini 50% bado haijajulikana.
Ndio. Oh. Okay. Sawa, hapo sasa nimekuelewa vizuri baada ya kutoa ufafanuzi huo.
Ndio.
Na uligusia kuhusiana na kuwa inarithika.
Ndio.
Ni katika hizi aina zote au kuna aina maalum tu zinazorithika za kifafa? Za degedege?
Za degedege katika aina Hapana, inayorithika mtu akishakuwa nayo, hasa ni ile ambayo nimeelezea, ile ambayo inakuja na ishara. Yaani inaweza ikatokea katika aina yoyote, kwa sababu inaweza ikawaiwa na ikawa imepungua. Kwa sababu iko hivi, hii epilepsy ambayo ni kifafa, si kinarithiwa? Sababu yake kubwa ambayo inatokea ni degedege.
Ndio.
Kuna watu 70%, yaani 70% ya wagonjwa wote ambao wanafanya matibabu yaani wana vifafa, lakini zile degedege haziwatokei na wanaishi vizuri kabisa. Ehe. Kwa hiyo ni aina karibia zote, ila sasa hii ambayo nimekuelezea inafanya ishara, mtu tumbo linamuuma, kichwa kinamuuma.
Okay. Hiyo ndio mara nyingi inarithika zaidi. Ndio, yani katika mazingira mengi.
Hii ndio mara nyingi ambayo inahusishwa sana na uhusiano wa kijenetiki.
Na okay, sawa sawa. Haya, muda wetu kidogo umekimbia sana, mambo tunayo mengi lakini tumebakiwa na dakika chache sana.
Ndio.
Tuende katika swala la mtazamaji wetu John kutoka Mpwapwa. Yeye anasema mtoto amekakamaa, shingo imelegea na miguu na mikono vyote vinakuwa vimekakamaa, lakini yeye sasa mtoto wake amekakamaa muda wote, sio hizi za kwa dakika kadhaa, dakika za.
Wote.
Anauliza, anasema amehangaika vituo vya afya hospitalini, ametolea mfano yeye yuko Dodoma sasa, lakini mtoto yuko Dar es Salaam huku anahangaika kwa ajili ya matibabu. Swali lake anasema hii inaweza ikawa ni tatizo gani? Ndio pamoja na degedege hapo au
Kwanza pole sana kwa ndugu yetu Bwana John kuuguliwa na mwanae.
ndio.
Watoto wanapopata degedege, kuna dawa zao ambao huwa wanapewa. Hizi dawa zao, dawa ambazo zinatibu hizi kama alivyosema nini kifafa, dawa ambazo zinatibu hii tatizo zina nguvu sana. Na tunapozungumzia tatizo ni tatizo la brain, tatizo la ubongo. Dawa yote ambayo inahusiana na ubongo inatolewa katika uangalizi wa hali ya juu.
Ndio.
Mara nyingi inapotokea mtu amepata tatizo kwa mara ya kwanza, degedege ambayo inakuwa tunasema ni dalili kubwa mojawapo ya kifafa. Inapotokea amepata mara ya kwanza, huwa haishauriwi, huwa hapewi dawa pap hapo kwa hapo, mpaka upite uchunguzi wenye kujiridhisha. Uchunguzi wenye kujiridhisha mpaka mara ya mwisho uchunguzi wa kujiridhisha, basi ndo anampatia dawa. Kwa sababu 10% ya watu ambao wanapata degedege duniani huwa wanapata degedege mara moja kwa maisha yao yote. Kwa hiyo huenda madaktari ambao wanakutana na hizi changamoto, inaweza ikatokea mara ya kwanza wakafanya management za kawaida wakiamini kwamba linaweza likapungua na lisitokee tena kwa maisha yake yote.
Bila dawa.
Kama ilivyozoeleka katika jamii zetu, wanasema alishapata hapati tena. Ni kauli maarufu sana kwenye jamii zetu.
Kwa swala la degedege.
Ushauri wangu kwa Bwana John, imemtokea hii, yuko Dodoma Mpwapwa, nachomshauri hospitali zina level, kuanzia level ya chini na level ya juu.
Amesema tayari mtoto yuko huku Dar es Salaam.
Tayari mtoto yuko huko Dar es Salaam, basi aombe, anaweza akapitia msaada kupitia kwenye ofisi za serikali, wakaweza kumpa referral ambayo ikawa haina gharama kubwa. So nafahamu changamoto pia na hili tatizo lina nchi yetu inalihudumia bila gharama. Kwa hiyo anaweza akapata mwongozo, bado haijajulikana ni nini, ila afike kwenye hospitali ya taifa, anaweza akapata mwongozo wa hali ya juu zaidi, kwa sababu huwezi kutoa hitimisho la ugonjwa ni huu hali ya kuwa hujamuona mgonjwa, hujajua dalili zake hivi na maelezo ya kutosha.
Kabla Kwa kiufupi tu mtazamaji wetu John, nadhani ushauri wa mtaalamu wa afya hapa ni kwenda katika hospitali ya taifa ikiaminika kuwa ndio hospitali ya ngazi ya juu kwa hapa nchini, na usichoke, matibabu hayo utaweza kuyapata.
Ya ngazi ya juu zaidi.
Muda wetu umekimbia sana Bwana Rashid Bilal, labda nikupe dakika 1.5 au 2 hivi uweze kutupa kifaida yangu na mtazamaji, tahadhari gani mtu anaweza akazichukua ili kuepukana na kupatwa na tatizo hii degedege na hayo madhara yake zaidi ikiwemo kifafa na vinginevyo.
Ndio. Aha. Tahadhari kubwa ambazo natamani watu wangezifahamu, ya kwanza ni kuepusha vitu ambavyo vinaweza kumpelekea mtu akapata ajali, aidha mwendo kasi, lakini pia vurugu zisizokuwa na sababu yoyote. Mtu anaweza akachukulia ni masiara, lakini ikampelekea shida kubwa sana.
Ikaleta athari kichwani.
Angalizo la pili kwa mama wajawazito, wawe karibu na huduma za afya na wahakikishe wanapokuwa wanafanya na ndio inapofika hatua kujifungua wa hospitali. Uangalizi wa hali ya juu na uliokuwa ni mzuri unaweza ukapelekea mwanae kuepukana na tatizo, kwa sababu kuna pasenti kubwa ya watoto ambao wanalipata tatizo kutokana na uzembe ambao unatokea kipindi mama anajifungua nyumbani na sehemu ambayo sio wataalamu.
Okay.
Nyingine, matumizi ya pombe kali na vilevi kali kama vile kokeni. Watu wasihadaike na starehe ya muda mfupi na kutoka fahamu kwa muda mfupi.
Wanajitengenezea matatizo ya muda mrefu na ambayo yatawasumbua miili yao na huenda ikapelekea wakafa mapema sana. Hivyo ni vitu vitatu ambavyo ni muhimu sana kwenye jamii yangu, ningetamani wangevifahamu. Lakini faida nyingine itoe kwa jamii, kwa watu ambao wanaishi na watu ambao wanaishi changamoto, aidha ni wanafunzi maboarding, kama mimi nilisoma boarding kwa na wenzetu pia alikuwa na changamoto hii, au ni nyumbani au ni jamii.
Ndio. Au ni mwenza.
Au ni mwenza.
Ndio.
Inapotokea mtu anakumbwa na hii hali, hasa katika dalili hiyo ambayo ndio dalili tuseme mama kutetemeka, kujipiga, huwa anagaragara, anaweza kushinda kumzuia.
Mm.
Basi hakikisha nguo ambazo amezivaa hazimbani. Kama nguo zake zilikuwa zimemshika, basi zipunguze kwa kutoa vifungo au nguo ambazo zinampa nafasi. Au kama mtu kama kwa si wanaume mtu anavaa tatai, basi legeza au iondoe isije kampelekea akapata shida zaidi.
Mm. Mm.
Kama ni sehemu ambayo imekaa rafu, basi aweke sehemu ambayo ni nzuri ili asije kapata michubuko au kujigongeza mahali.
Mm. Ndio.
Lakini pia wampatie kitu, anaweza kapata kijiti, kipande cha kijiti, wambane mdomo, wamtanue aweze kuking'ata, kwa sababu kuepuka anaweza akang'ata ulimi, lakini aweze kupata hewa nzuri, aweze kupata hewa ya kutosha, simpelekee shida zingine.
Ulimi.
Hivi ni vitu, lakini pia wasifosi kumfanya chochote wala kumpa kitu chochote mdomoni kipindi yupo katika ile hali.
Mm.
Na anapokuwa amepoa, basi waweze kumpeleka katika huduma za afya. Na hali hii mara nyingi inapomtokea ni kawaida mtu kupata kizunguzungu au kupata usingizi unaomwendea kwenye nusu saa hadi lisaa zima. Kwa hiyo watu wasije wakafosi
Kumwamsha.
kumfosi mtu aje katika hali ya kawaida au mmoja kujibu, asije akafosi. Ni kawaida kupata usingizi wa nusu saa mpaka lisaa zima. Ndio.
Shukran sana Bilali Rashid Bilali kwa maelezo yako mazuri sana kuhusiana na tatizo hili la degedege.
Ndio.
Allah akulipe kila la kheri ili umma uweze kunufaika zaidi.
Amen.
Na shukrani za dhati pia kwako wewe mtazamaji ambaye umetufuatilia tangu tunaanza mpaka hapa ambapo tunafika ukomo wa kipindi hiki. Lakini shukrani za dhati ziende kwa timu nzima iliyofanikisha matangazo haya kukufikia popote pale ambapo unafuatilia. Shukrani pia kwa wadhamini wetu ambao tumeshirikiana nao kuhakikisha kipindi hiki kinakwenda hewani, na sio wengine ni bidhaa bora ya Bakhresa, unga bora wa Bakhresa, lakini pia maziwa ya Asas, yogurt, maziwa fresh, flavored yogurt na mengineyo mengi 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 sana. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa hao wadhamini wetu. Na kwa niaba ya wote, mimi naitwa Rajab Msami, nikutakie usiku mwema na mfululizo wa utazamaji mwema, mfululizo wa vipindi vyetu hapa Africa TV. Na kikubwa zaidi nikukumbushe tu, usiache kuendelea kuchangia kituo chako cha televisheni ili mambo mazuri na yenye faida kwa umma kama haya yaweze kuendelea kufikia umma. Mpaka kufika hapa tuna la ziada. Tutakie usiku mwema. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.